Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Panga.
Umetokea wapi?
Nimetokea Jeshi la Wananchi Tanzania.
Jeshi la Wananchi Tanzania.
Yes.
Ni mshindi wa ngapi?
Mshindi wa kwanza kilomita 10.
Unajisikiaje kuwa mshindi?
Najisikia furaha sana kushinda mbio hii.
Ni mara yako ya ngapi kushiriki haya mashindano?
Mara ya pili.
Mara ya kwanza ulishiriki ulikuwa mshindi wa ngapi?
Nilikimbia kilomita 21 nikashinda.
Ulikuwa mshindi wa ngapi?
Mshindi wa kwanza.
Mshindi wa kwanza.
Yes.
Vipi mwaka huu umekuwa wa pili?
Mwaka huu nimekimbia kilomita 10 nimeshinda pia. Namshukuru Mungu kwa
Okay. Leo Marcel wamekupatia zawadi hii. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana, yani Mungu azidi kuwapigania na sisi tutazidi kutangaza kampuni yenu.
Okay. Una kipi cha kuambia Watanzania?
Watanzania washiriki mashindano kama haya, wajitume kwenye mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi, mashindano kama haya pia ni ajira.
Asante sana. Okay. Mtazamaji wa Concept TV, nazungumza na mshiriki mwingine. Nazungumza na mshiriki mwingine ambaye ni mwanadada. Dada, habari yako?
Njema.
Unaitwa nani?
Naitwa Transfora Musa Ngimbuti.
Umekimbia kilomita ngapi?
Kilomita 10.
Umekuwa mshindi wa ngapi?
Mshindi wa kwanza.
Unajisikiaje kushiriki pamoja na kupata zawadi kama mshindi?
Najisikia amani sana.
Maser wamekupatia zawadi hii hapa kama ambavyo umechukua, na una kipi cha kuambia Maser?
Nawashukuru sana, nachowaomba wazidi kuwa na moyo huo huo, wasirudi nyuma.
Na kipi cha kuambia wanadada wenzio ambao hawakushiriki siku ya leo?
Wazidi tu kupambana. Maisha ni popote, unaweza ukatafuta kwa namna yoyote ile. Ndio kama sisi hivi tunapambana kwenye riadha.
Wangependa kujua siri ya ushindi wako.
Ni mazoezi tu, kujituma tu kwenye mazoezi, kuacha kuzembea zembea.
Asante sana. Ubarikiwe sana. Na tunazungumza na mwingine hapa. Kaka, sogea kidogo. Mbona umepata spika hii? Mambo vipi?
Mambo poa sasa.
Unaitwa nani?
Naitwa Masunga Duba.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Mwanza.
Mkazi wa Mwanza.
Sorry, Simiyu.
Simiyu.
Yeah.
Okay, hii ni mara yako ya ngapi kushiriki mashindano haya?
Hii ni mara ya kwanza kushiriki mashindano ya CRDB Bank.
Na umekuwa mshindi wa ngapi?
Nimekuwa mshindi wa kwanza kwa upande wa wanaume wa mbio za baskeli.
Kilomita ngapi?
Kilomita 65.
Kilomita 65.
Yeah.
Maser wamekupatia zawadi, una kipi cha kuzungumza?
Mimi nashukuru sana, naomba mwakani waendelee kuboresha zaidi ya hapa. Yeah.
Na vijana wenzio kupitia mashindano kama haya ya mbio kama hizi, una kipi cha kuambia?
Mimi naomba vijana wenzangu waende wafanye mazoezi ili mwakani tuwe washiriki wengi, maana mchezo ni mzuri, mchezo wa baskeli ni mzuri sana.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Pauline Escon.
Pauline Okay, umekuwa mshindi wa ngapi?
Escon.
Umekuwa mshindi wa ngapi katika mbio hizi za marathon?
Nimekuwa mshindi wa kwanza.
Mshindi wa kwanza, kilomita ngapi?
21.
Unajisikiaje kushinda hasa ukitokea nchi jirani ya Kenya ukiwashinda wa Tanzania?
Nimefurahia sana.
Siri ya mafanikio yako ni ipi?
Ni kutrain na bidii na kutaka kuwa the world level runner.
Ni mara yako ya ngapi kushiriki mashindano haya?
Mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza. Una kipi cha kuambia wana Afrika Mashariki kwa sasa?
Ninawaambia tujikakamue, tukuje wote.
Okay. Maser wamekupatia zawadi, una kipi cha kuzungumza?
Nimefurahia sana kwa Masi kwa kutupea zawadi. Tumefurahia juu ya waandalizi wa hii mbio, juu wametuandalia vilivyo.
Kutoka Kenya.
Ni mkazi wa Kenya.
Yeah.
Hii ni mara yako ya ngapi kushiriki mashindano haya?
Leo ni mara ya pili kwa sababu nilikuwa mshindi wa Zanzibar mwezi uliopita, na leo nikaja mahali hapa tena kushiriki mashindano ya CRDB, na napenda kumshukuru Mungu kwa ushindi wa leo.
Umekuwa mshindi wa ngapi leo?
Mshindi wa kwanza.
Okay, kilomita ngapi?
21.
Kilomita 21.
Yeah.
Una kipi cha kuambia CRDB?
Mimi kwanza napenda kuwashukuru kwa mashindano mazuri walioandaa siku ya leo, kwa sababu kila kitu kilikuwa sawa, mashindano yako katika level ya kimataifa, na nimeshukuru sana mashindano ya leo.
Maser wamekupatia zawadi, una kipi cha kuzungumza?
Nashukuru kabisa kwa zawadi hii yenye ambayo wamenipa siku ya leo, na ningependa tena wazidi kutoa zawadi zingine tena mwaka ujao.
Na una kipi cha kuambia vijana wenzako hasa ukanda huu wa Afrika Mashariki?
Mi ningependa tu kuambia tu wenzangu tufanye mazoezi kwa bidii na kila mtu ako na siku yake.
Shukran sana.